Nyingine, mashahidi wawili ambao walikuwa waandamanaji katika maandamano yaliyoshuhudia kifo cha mwandamanaji Rex Masaai Kanyike kuuawa wamewalaumu maafisa wa polisi kwa madai ya utekelezaji na kutumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji katika maandamano ya kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Siku tatu baada ya kuhairishwa kwa uchunguzi wa kifo cha mwandamanaji Rex Masaai, hii leo mashahidi wawili waliokuwa waandamanaji usiku huo wakielezea jinsi polisi walivyopuuza jitihada za kuokoa maisha ya Rex baada ya kudaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wakati wa maandamano hayo ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
So Laban was trying to tell me that there's a young man where we had been beaten, and he was lying on a pool of blood, and he had told the police, now the police who are beating us up, to help them. And he told them, now the police told them, mwacheni akufie hapo.
Wakitoa ushahidi wao mbele ya hakimu mkuu Joshua Onsarigo, shahidi wa kwanza Mekatilili Mweri na wa pili Laban Njoroge walisimulia walivyopokea kichapo kutoka kwa maafisa wa polisi usiku huo wa mauaji ya Rex katikati mwa jiji la Nairobi.
They had beaten Laban.
So some focused on Laban, others now came to me. So they were like beating us simultaneously.
Were beaten. Were you injured?
Yes, we were. Yes, we were.
Where were you injured?
Okay, I was injured on my feet. And I was sitting when we went there, I sat like on the floor, in the corner. So I was in one corner, Laban was on this other side. So I was trying to shield myself from being beaten, and they actually tore like my hand.
Katika ushahidi wake, shahidi wa pili Laban Njoroge amesema kuwa alimuona mwandamanaji Rex aliyejeruhiwa akiwa amelala barabarani, huku rafiki yake akiomba msaada kabla ya maafisa wa polisi kutupilia mbali ombi hilo na kudai amwache afariki.
So vile tulikuwa tunaenda nyumbani, nikaonyesha Mekatilili kijana mwingine alikuwa amelala kando ya barabara.
Ukaonyesha Mekatilili
Kijana alikuwa amelala kando ya barabara
na alikuwa amelala kwa kando ya barabara,
na alikuwa na mwenzake.
alikuwa na mwenzake.
Naam. Mwenzake nikasikia akiambia polisi awasaidie. So nikasikia polisi amesema wacha akufie hapo huyo.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.